Aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemsuta Rais William Ruto kwa kumng'atua mamlakani kwa madai kuwa alinunua ardhi katika kaunti ya Meru. Akizungumza katika kaunti ya Meru ambako yuko katika ziara ya siku tatu, Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa madai duni, akiongeza kuwa atajenga nyumba katika ardhi aliyonunua Meru na kuwa hababaishwi na matamshi ya adui.
Mi naenda Meru kunyorosha Kasongo.
Aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemsuta Rais William Ruto kwa kile alichosema ni kumng'atua mamlakani kwa misingi isiyo halali, huku akilaani wabunge kwa kushirikiana na Ruto kumshtaki na kukandamiza eneo la Mlima Kenya katika masuala ya maendeleo.
Ati ile makosa nilifanya pale Senate na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kathuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Sasa mimi niseme hiyo shamba yangu ninunua, nitajenga, mtakuwa mkija kuniona hapo.
Gachagua pia alimshutumu Rais William Ruto kwa kupendelea ngome yake na ile aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, huku akitenga maeneo mengine,
Kwenu huko Rift Valley unapeleka barabara, kwa Raila unapeleka stima, kuko kwa watu yako unapeleka maendeleo. Hapa kwetu uko unachukua wajumbe wetu unawapatia maharagwe ya hivi watuletee, ndio tumbo zetu zigurume. Unatoa pesa unapatia Shadrack Mwiti apatie vijana watupe mawe. Mimi nikwambie wewe Kasongo, umetudharau ya kutosha.
huku akibainisha kuwa Ruto si mtekelezaji wa ahadi zake na kumtaja kuwa mwongo. Gachagua aliwataka wakazi wa Meru kufahamu hila zake na wala wasikubali uongo wake.
Akianza kudanganya wakulima, mmwambie hamtaki nini? Ni muongo si muongo?
Ziara yake ya Meru inawiana na mkakati wake wa kujumuisha uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, ambapo aliandamana na viongozi kutoka kaunti ya Meru akiwemo aliyekuwa waziri Mithika Linturi miongoni mwa wengine.
Unasemaje?
Chichi Josephine, TV47.